Breaking news.
Pesa nyingi, maelfu na maelfu, zimetolewa kwa gavana mmoja katika eneo la magharibi mwa Kenya ili hela hizo ziende kutumika kuwalipa wahuni, ukipenda vibaraka vya fujo, ili kusambaratisha mkutano wa Edwin Sifuna na kumumaliza kisiasa. Sio matamshi yangu, ila tu ni matamshi ya mbunge wa eneo bunge wakilishi la Suba Kusini, Carol Omondi. Alikuwa anazungumza katika televisheni ya Citizen wakati wa mahojiano na Jeff Koinange. Tusikize.
And we are aware some money has been released to a governor there to try and bring these security askaris for the market.
The goons.
The goons and some youths. We are aware of that. We are putting the resources for Kakamega together. Yes, because we are going to Kakamega.
Yes.
And we are aware some money has been released to a governor there.
Sauti hiyo ni ya mbunge ambaye anaitwa Carol Omondi. Alikuwa anadai kwamba kuna watu fulani ambao sasa hakuwasema ama hakuwataja majina yao, ambao wametoa hela nyingi ili kwenda kutumika kuwalipa wahuni kusambaratisha na kumaliza kisiasa Edwin Sifuna, mkutano ambao atakuwa nao katika siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi huu wa pili mwaka huu 2025 katika kaunti ya Kakamega, mwaka huu 2026, I mean, katika kaunti ile ya Kakamega. Nataka sasa tuchanganue kwa undani kwa nini Edwin Sifuna anaandamwa kisiasa. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa huja subscribe na kupembeleza, usubscribe na sambaza kanda hii kuelekea grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook. Karibu tuzame kwa undani. Kwa nini Sifuna anaandamwa kisiasa? Point number 1, to instill fear and stop his new political movement. Yaani ni njama ya kumrushia uoga ili aachane na maswala ya kisiasa, kwa sababu wikendi iliyopita Edwin Sifuna ni kati ya wale ambao waliweza kujiondoa katika kikundi kile cha Oburu Odinga, wakawa na mkutano ambao uliweza kufanikishwa na kufaulu pakubwa katika eneo la Kitengela, na sasa watakuwa na mkutano mwingine kule katika kaunti ya Kakamega. Sasa wahuni wamelipwa kulingana na mbunge huyu ili kuwa tisho kwao na kusambaratisha na kumumaliza Edwin Sifuna kisiasa asije akafaulu zaidi, kwa sababu imeonekana wazi makali ya kisiasa ya Edwin Sifuna yanaendelea kunoga hata zaidi. Ndio maana wahuni wamelipwa kulingana na yeye. Ikumbukwe siku walipokuwa kule Kitengela, baada ya kuendelea na mazungumzo pale, tuliweza kushuhudia gesi za kutoa machozi zikirushwa kwa mkutano ule na kusambaratisha wafuasi waliokuwa pale maelfu na maelfu na maelfu. Hii ni njia moja ya kutafuta ni kivipi Sifuna anaweza kuzuiliwa, kwa sababu amechemuka kisiasa na amependwa na ground. Ndio maana akaanzisha mchakato wa kusema ya kwamba Linda Mwananchi tua katika eneo mbalimbali humu nchini. Mkutano huu ambao umepangwa kufanyika Jumamosi utakuwa eneo lipi, kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi? Hayo ndio naenda tusome katika Edwin Sifuna ameandika katika mtandao wake wa kijamii. Naomba nisome kwa sababu ameweza kuweka hayo ambayo yamekuwa tisho kubwa. Kakamega Town. Kwa hivyo ni Kakamega Town, Linda Mwananchi Tour. Alafu akasema ya kwamba hapo chini gates, wale ambao watahudhuria: Honorable James Orengo ambaye ni gavana wa kaunti ya Siaya, Honorable Edwin Sifuna, Honorable Babu Owino, Honorable Sauce Godfrey, Honorable Richard Onyonka, Honorable Omondi Carol, yule ambaye amesema hayo ama amedai kwamba kuna watu wamelipwa ili kusambaratisha na kumaliza kisiasa mkutano huo wa Kakamega. Honorable Anthony Kibagendi, Barongo Obadia, Honorable Gisairo Clive, Honorable Brian Weke, Honorable Mogeni Eric, Honorable Wamboka Wanami, Honorable Patrick Makau, Honorable Kimilu Joshua, Honorable Caleb Amisi, Honorable Majimbo Kalasinga, Honorable Oundo Wilberforce, Honorable Danson Mwashako, Honorable Ruben Ndolo, Edwin Ng'ong'a na Bob Njagi. Huyu ni mwanaharakati. Mkutano huo utaanza saa ngapi hapa? Saa 5 asubuhi siku ya Jumamosi tarehe 21 katika eneo lile la mji wa Kakamega, yani Kakamega Town. Sasa changamoto zimeanza kuonekana baada ya kuanzisha mchakato kwa kusema ni Linda Mwananchi Tour katika sehemu mbalimbali humu nchini. Ndio maana sasa anataka kukanyagiwa break ili asije akaendelea, kwa sababu ameonyesha vile yuko powerful katika sekta ya siasa, haswa kwa vijana wa Gen Z. Ndio maana ameanza kutembea katika sehemu mbalimbali humu nchini. What do you think? Ikiwa Sifuna amepangiwa haya yote kulingana na vile mbunge huyu amesema, je, wanaweza kufaulu kusambaratisha mkutano wake? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Na kwa kusema ukweli, katika katiba ambayo Wakenya walioipitisha mwaka 2010 inasema wazi kwamba katika kipengele kile cha 37 kinazungumzia mambo ya freedom of expression, yani uhuru wa kujieleza. Sasa Edwin Sifuna na wafuasi hao wake wakienda kujieleza ni vile wanaona siasa zao zitakuwa 2027, sioni kama kuna makosa, ila tu ni kujijenga kuwa kisiasa. Hata wale ambao wamekaa mamlakani kwa muda mrefu walianza wakiwa vijana wakishikilia nyadhifa mbalimbali. Sioni Edwin Sifuna makosa ambayo ameyafanya, ila tu ni kwa sababu ya wivu wa kisiasa kwamba ameweza kuleta mchecheto mkali haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Ikumbukwe ya kwamba Babu Owino wapo katika muungano ule, movement ile ya kusema Linda Mwananchi Tour, na kufikia sasa inasemekana ya kwamba huenda watakuwa na mgombea wa kiti cha urais katika mwaka ujao wa 2027. What do you think? Je, unaunga mkono muungano ule wa Edwin Sifuna uwe na mgombea kiti cha urais 2027? Utanifahamisha. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kupandishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupatikana zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.